Asifiwe. Ya tunashukuru kwa ajili ya siku ya leo, na tunaamini tena Mungu ametuwezesha tuwe mahali hapa. Amen. Salamia jirani yako, mwambie tena ni asubuhi njema. Mwangalie na unatabasamu. Hebu mshoka smile jameni. Amen. Kwambia kanisani kununa, Bwana, wacha nayo mambo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So tunashukuru kwa baraza ya wazee kuona tena vyema tuwe siku ya leo. Amen. Ya na najua tumeanza la Sunday, leo hii tunamalizia na itakuwa ya baraka. Amen. So kwa hiyo nitakuomba tu utege sikio yako kwa makini. Tunaongea somo letu linasema uwezo wa kunena. The power of speaking. Amen. Uwezo wa kunena. Hebu jirani yako, unajuaga kama kusema kuna uwezo? Angalia tu jamii, angalia tu jirani yako, mwambie unajuaga kwamba kusema kuna uwezo? Ya, unajua tunataka Mungu atutendee. Na kama tunataka Mungu atutendee, lazima tuangalie vilindini. Vitu vipi tunaweza fanya ili kwamba Mungu atutendee. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni kila mtu huwa ananena. Amen. Hata mchawi kabla ya kufanya jambo lake anaambia Mungu nisaidie. So tunataka tuone sisi kama kanisa lilio hai, sisi kama Wakristo tutashikilia mambo yapi ili kwamba tukinena mambo yaonekane. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema nani amenena? Hiyo ilikuwa ni last week. Si kila mtu ananena. Unaweza nena na kuna chochote kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema mtu ambaye ananena ni mwana halisi wa Mungu. Ni mtu ambaye aliamini, amebatizwa, aliongozwa na Roho na ameumega mkate. Huyu ndiye ananena. Bwana Yesu asifiwe. Tukafungua kitabu chetu cha Genesis 1:3, Biblia inasema na Mungu akasema nuru ikue na nuru ikakua. Hiyo ilikuwa last week. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuonyesha kwamba dunia ilikuwa imejaa na giza, na ndani ya dunia ilikuwa utupu. Giza ndio ilikuwa imetawala juu ya vilindi vya maji. Na mstari wa 3 unasema Mungu akasema na nuru ikue, nuru ikatokea ndani ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka tena kwa unasoma Yohana 1:5, Biblia inasema hiyo nuru ikaangazia hiyo giza, wala giza haikuishinda. Nikasema ya kwamba ukiwa mwana wa Mungu halisi, ujue ya kwamba DNA yako kila wakati ni wewe kushinda giza. Praise God. Amen. Alafu tukasema, tukaongea, tukasema kuna vipengele ambavyo vinatufanya ili sisi tunene. Bwana Yesu asifiwe. Useme kitu kiko kwa existence. Useme kitu ambacho kitokee. Useme na jambo hilo uione kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiwa mwana halisi wa Mungu na unafanya mambo ambayo Mungu amekusudia, utaishi jinsi Kakuma inaishi, utaishi jinsi ulimwengu unaishi, bali utaishi kulingana na wewe, kwa maana Mungu tayari ameshanena na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndiposa unaangalia kwa mwenzako ajali, au yuko mbinguni, anajua sauti ambalo nilimwambia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hatuenende jinsi dunia inaenenda jamani. Bwana Yesu asifiwe. Hatuenende jinsi dunia inaenda. Tukasema kipengele ya kwanza ambacho unaweza tufanya tunene, tukaongea kuhusu imani. Na imani tukasema ni imani ya kuonesha hali ya tendo. Bwana Yesu asifiwe. Ni imani ya kuonesha hali ya tendo. So leo tunaenda kwa hatua ya pili. Msomaji wetu utatusomea baadaye tukifika Matendo ya Mitume 3:6-7 na Yohana 9:3, ni hapo ndipo tutasoma. Pointi ya pili, ili kwamba upate kunena na mambo.
Yale unanena ya kuwa in existence. Lazima uelewe kazi ya utukufu wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Lazima uunderstand kazi ya utukufu ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nda explain hapa. Amen. Kanisa tunataka tunene na tuyaone. Ukinena una uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Ukisoma Marko 16 kushuka 14 kushuka, Biblia inasema kila yeyote aminie na tabatizwa, ishara hizi zitaambatana na yeye.
Hata ningie kwanza hapa
Ukiamini Kristo, jinsi Biblia inasema, hata wewe una uwezo wa kutoa pepo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa maana si tena wewe unaishi, bali ni Kristo mwenyewe anaishi ndani mwako.
Bwana Yesu asifiwe. Kuelewa kazi ya utukufu wa Mungu ni aje? Yaani unafika kiwango unaanza tafsiri mawazo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Unafika wakati unaanza tafsiri nia ya Mungu.
Amen. Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Yaani utukufu wa Mungu unapunguka ndani mwetu wakati tunatenda dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Tukitia kwa msemo mwingine ni kumaanisha ya kwamba wakati uko sawa na Mungu unajawa utukufu. Tukisema kuelewa utukufu wa Mungu ama kazi ya Mungu ni wakati wewe uko sawa.
Yawezekana kuna wengine wanauliza utukufu ni nini? Utukufu inaweza kuwa kusudi ya Mungu.
Kuna mambo mengi
kuhusu definition ya utukufu ama glory. Inaweza kuwa kusudi ya Mungu. Inaweza kuwa mapenzi ya Mungu. Inaweza kuwa ulinzi wa Mungu. Inaweza kuwa jinsi wewe mwenyewe unamtukuza huyu Mungu.
Hiyo ndiyo utukufu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na mapenzi ya Mungu na kupungukiwa na makusudi ya Mungu ndani mwao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Inabidi uwe sawa na Mungu, inabidi uwe mwana halisi wa Mungu ili upate kuinterpret the mindset of our God, upate kutafsiri akili ama wazo ya Mungu ambayo anatarajia kwetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Inawezekana.
Amen. Biblia ikasema, Mungu akasema nimfiche nini Abrahamu ambaye ni rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Wale ambao wanatembea na Mungu, hakuna jambo ambayo Mungu anawaficha. Ili jambo litokee, Mungu anakufunulia. Kwa maana mambo ya Mungu hayakuangi ya kila mtu.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema yule Roho atakuja, atawafunulia. Ulimwengu hautamjua. Wale ambayo wanajua Mungu ni wale ambayo wamekubali kutembea na Mungu.
Sema amen. Amen. Ukisoma kwenye kitabu cha Methali 25:2a, Biblia inasema hivi:
na utukufu wa Mungu unaficha jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mapenzi ya Mungu inafichwa.
Ambaye jirani yako, mapenzi ya Mungu inafichwa.
Huwezi elewa mapenzi ya Mungu kama haujajitoa kwake. Huwezi elewa mapenzi ya Mungu kama hujakubali kutembea na yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Ili utambue mapenzi ya Mungu, lazima uwe na password ya kudecode.
Bwana Yesu asifiwe.
Lazima.
Biblia inasema tukimpenda Mungu, yeye na baba yake anakuja anafanya makao. Amen.
Wakifanya makao ndani yangu, si tena mimi naishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Chochote nafanya ina explain kazi ya Kristo ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiposa nikiwa mtu natembea na Kristo, itakuwa na uwezo wa kujua mapenzi yake jinsi anafanya na kutambua utukufu wake. Kwangu hautafichwa, bali Bwana atanena na mimi na mimi najua njia zake ambazo anafanya.
Sema amen. Praise God. Uko unanielewa? Ni lazima uelewe ndio nishuke. Ukielewa utajua sinashuka. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema Yote ni safi kwa walio safi.
Amen.
Yaani ukiwa Mkristo kwa sawa na Mungu, chote utafanya mbele za Mungu anahesabia ni sawa.
Amen.
Hata kusema kwako kunatokana na Mungu.
Amen.
Hata kutembea kwako kunatokana na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu fanye pamoja pamoja. Kitabu cha Mathayo 28:18 Biblia inasema,
Yesu akaambia mitume, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Kama Yesu amepewa mamlaka mbinguni na duniani, na wewe ni mwana halisi wa Mungu, haya mamlaka mara moja yanakuangukia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Unakuwa unajua siri ya mbinguni. Ndio bado maana Biblia inasema chochote mtafunga
na mbinguni kitafungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Unakuwa ukitembea unayo assurance, unajua ya kwamba nikisema hiki na lazima kitatendeka.
Kwa sababu gani tunanena vitendeke? Kwa sababu hujijui kwamba wewe ni nani.
Amen.
Uko 50% kwa masuala na Mungu, 50% na shetani. Utayaweza aje? Wewe uko kanisani, jioni uko katika maklabu.
Vraiment.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mhubiri, mwimbaji, kwenye makampuni unaibia wenyewe.
Ya sosola vraiment sosola.
Amen. Wakiacha vitu kusaidia watoto child protection, wewe tunavitia kwako. Kwako ndio tunakuwa magemu ya watoto. Tunafikiria kwamba hii mahali ni child care ama aje. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama uko supervisor kwa masuala na unga, kwako ndio tunapata mapali za unga, unga zinajaa. Unafikiria kwamba hapa ni kwa mashine ya kusaga unga ama aje? Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Wacha nikwambie, la asha, kama uko katika sampuli hiyo ya watu, hakuna siku utanena na Mungu akusikii. Kwa maana Mungu wa mbinguni hajawahi enda kinyume na maandiko yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kuna verse yenye mchungaji amesema sasa tena inaisha. Methali nasema hivi.
Ni heri kukula vimboga mboga mahali kuna upendo kuliko kukula nyama mahali ambapo kuna kuchukiana.
Vraiment.
Bwana Yesu asifiwe.
Watu wengi wanapenda kukula nyama mahali ambayo moyo unaoza. Ukiwa moyo unaoza, Bwana atakusikia.
Amen.
Hata uombe aje, huyu Mungu wa mbinguni atakusikia.
Amen.
Baki jinsi ulivyo pamoja na upendo wa Kristo.
Amen. Mungu anahitaji kuna uwezo wa kunena. Ukisoma Biblia kuna watu walitembea na Mungu wakanena. Acha nikwambia, ukishanena na Mungu anakwambia wewe utaishi maisha yako tofauti na wengine. Wengine watasema mbona anakaanga hapa? Kumbe Mungu wake anasema Mungu ameniambia, lakini hesabia masiku. Masiku ikifika hawatajua kama unaikalanga pale, watakuona tofauti jinsi Mungu amekutendea.
Vraiment.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa msichana utasema mbona hapa mimi najipodoa, angalia makusha leo. Utasema mimi niko jinsi Mungu anatarajia. Siku ikifika Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako usiishi jinsi mtaa unasema.
Siishi jinsi community inasema,
bali naishi jinsi Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mitume wakamwambia Kristo, tufunze kuomba. Amen. Mathayo 6:10 Biblia inasema Yesu akamwambia mapenzi yako yafanyike duniani kama. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani utukufu wa Kristo ufanyike duniani kama vile inafanyika mbinguni. Acha nikwambie mwana wa Mungu, si wewe unaishi mambo ambayo ukinanena ina reflect mbingu. Ukinena ni lazima mbingu iachilie, kwa maana si wewe umenena, ni Kristo amenena ndani yako.
Amen. Ili tupate kunena lazima tuelewe utukufu, kazi ya utukufu wa Mungu. Na mtu ambaye anaelewa kazi ya utukufu wa Mungu ni mtu ambaye ni mtakatifu. Amen. Ni mtu ambaye ametakasika, ni mtu ambaye ni msafi, na ni mtu ambaye ananyenyekea,
anatii.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mioyo mingi hapa hawakwangi na tii sauti ya Mungu jinsi kiwaambia.
Ndio.
Wewe hautii sauti ya Mungu, unatarajia unene.
Jamani, Mungu ni kimbilikiti. Mungu ndio kabila yako. Oho.
Vya Mungu hakuna ati huyu alikuja mbele, alikuja nyuma. Ukitii sauti ya Mungu, Mungu atakutendea na upendelevu.
Tusimame tusome neno la Mungu. Natumaini ushaelewa. Tumalize haraka. Matendo ya Mitume 3:6, 7 na 8, nitasoma hapo mstari hiyo yake ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Tusome Biblia katika jina la Yesu.
Matendo ya Mitume 3:6, 7, 8, tunasoma tu sentensi ya kwanza.
Biblia inasema hivi, tunasoma katika jina la Yesu.
Biblia inasema,
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho hicho nikupacho.
Amen.
Amen. Endelea.
Tunaweza keti, tunaendelea na mnaketi kwa heshima kubwa kuketi chini. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Akamshika mkono wake,
Akamshika mkono wake wa kuume,
akamshika mkono wake wa kuume, akamuinua.
Akamuinua.
Mara nyao zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Mara nyayo zake, yes, zikatiwa nguvu.
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao.
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Amen. Amen, amen.
Amen, amen.
Twende Yohana 9:9-3 inasemaje? Jean 9:3.
Jean chapitre 9, le verset 3.
Biblia inasema,
Tunasoma katika jina la Yesu. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Bwana zionekane ndani yake.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kaa. Amen.
Amen.
Shangilia kama tuko pamoja jameni, shangilia kama tuko pamoja. Ujumbe unasema uwezo wa kunena, na tuko mahali ambapo nasema kuelewa kazi ya utukufu wa Mungu, kuelewa mapenzi ya Mungu jinsi inaenenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa mapenzi ya Mungu jinsi inaenenda, utakuwa na uwezo wa kunena na ujasiri, na yale mambo utanena hapo papo yatatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inafika kiwango katika maisha yako, jinsi unaishi, unajiuliza maswali, wameniloga ama ashi? Wengine wanaanza kufungua kutaka kujua watatee wao wamekuwa ashi. Unajipata kiwango unaanza ishi vibaya na majirani kwa sababu ya jambo kukawia, kwa sababu ya jambo kutokutendeka, kwa sababu ya jambo kuonekana. Unajiuliza maswali,
Nimefanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
nimefanya nini? Nimegusa nini? Na ukiwa katika sehemu ya marafiki, huo watakwambia ya kwamba wamekuroga.
Ndio nakutana mtu alitoka profiling saa hii asemi. Nani amekuroga jameni? Unapatia shetani nafasi kweli? Mtu anatoka profiling anaficha. Mtoto mwana mpandisha. Profiling ya kwanza ni Kakuma 4. Pikipiki ya kwanza inaenda town. Ya pili inaenda kama ni wapi? Wewe batuku yako mama na ngai.
Nani aliwaroga? Furahia jambo yenye Mungu amekupea, na kama Mungu amekupatia hakuna yoyote ataweza.
Amen. Lakini kuna wengine akishaenda anavaa vizuri, wakuuliza unaenda, wameniita. Amen. Amen.
Acha nikwambie, virus itoke katika jina la Yesu. Kama haijakuwa mpango wa Mungu, ufiche usipoficha itakwama tu.
Mpaka makanisani tunakuwa na ogopa, basi usiseme. Hata watumishi wanafanya basi usiseme. Usisemi. Uniambiaje usiseme? Amen.
Kama ni yako furahia, furahia, hata mbingu itafurahia, kwa maana ni Bwana amekupatia.
Bwana Yesu asifiwe. Oh my God.
Okay. Yesu akawajibu akasema, hakuna yeyote ambaye amefanya dhambi, bali mtu alibaki hivi ili utukufu wa Mungu.
Ili mapenzi ya Mungu ikafunuliwe kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Ninaomba Mungu mchana wa leo, acha Bwana achilie utukufu wake ukafunguke katika maisha yako. Wewe ambaye umevunjika moyo, wewe ambaye umekosa tamaa, wewe ambaye wamekudharau, siku ya leo kiamini jinsi Bwana anatumika, mbingu iachilie utukufu wa Bwana ukafunguke katika maisha yako. Bwana akakutendee.
Acha nikwambie ndugu mpendwa, Mungu akifungua njia, hata washangazi yako, wajomba wako watateka kuma Kenya nzima, Afrika nzima ishimame, utaenda. Amen. Mungu akisema atakuinua hapa Kenya hii, hata watu wafunge milango.
Kwa maana yeye Bwana anakuanga anatingiza mbingu.
Amena.
Katika kitabu cha Nabii Hagai, yeye Bwana anaambia Nabii Hagai, mimi nitatingiza mbingu na dunia.
Amena.
Bwana akitingiza dunia na mbingu katika maisha yako, lazima utaona utofauti.
Amen.
Na huo tofauti ndio natangaza asubuhi ya leo. Bwana akaleta tofauti katika maisha yako, uelewe jinsi Mungu anatumika.
Na ukinena kwa ujasiri.
Jina la Yesu.
Amen. Mimi kuna wakati na kwamba Mungu sikuwa napinga. Bibi yangu anaweza hivi na hivi, naambia sijali nitakuja.
Amen.
Na akaunti yangu ni sifuri. Sina hope ya kupata pesa. Sina hope, lakini naambia tu sijali. Unajua last week nimekwambia our God is unlimited. Kuna wengine wanalimitia Mungu juu ya ration. Unalimite Mungu kwa sababu ya kazi ya Kakuma. Unalimite Mungu kwa sababu ya kwenda Nairobi. Unalimite Mungu sijui kwa sababu ya kutravel mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu yuko juu ya yoyo.
Amena.
Yuko juu ya yoyo.
Anataka ubaki katika mapenzi yake. Anataka ukae fasi moja. Anataka uwe na nidhamu kulingana na yeye, ili yeye akutendee.
Amena.
Yeye vitu vyake havikuangi na chelewa.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia sasa kwa somo letu la leo. Nafikiri ushaelewa jinsi ambapo tunakwenda. Shida tunatangaza mambo yatokee kwa sababu hatuko sawa na Mungu. Hatuishi katika mapenzi ya Mungu. Mwanadamu anaweza kupaka mafuta, nabii anaweza kupaka mafuta, lakini Mungu ni mtu ambaye anaona ndani. Akiangalia anaona bado huyu mtu hayakamilika. Na kama hujakamilika, hautakuwa na impact yoyote.
Amena.
Hautakuwa na nguvu yoyote ambayo unaweza nena.
Hakuna.
Biblia inasema ya kwamba, acha nirudi nyuma. Tukiwa na imani kama punje ya haradali, tutaambia mlima huu na mlima utaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Hatuamini Mungu kwa sababu katika tu maombi, hata kunena.
Amen.
Amen. Last week nikasema ni
Wana wa giza ndio wanatendaka kwa sampuli moja, lakini Mungu ana njia nyingi ya kutenda.
Jinsi anatendea huyu, usifikirie atamtendea huyu. Yeye ana design nyingi ya kutenda. Amen. Biblia inasema ya kwamba kwenye mlango mzuri hapo Yerusalemu kulikuwa kiwete moja. Na yule kiwete, Biblia inapanda inasema ya kwamba huyu kiwete alikuwa anabebwa kila wakati, wanamtia kwenye mlango la hekalu laitwa mzuri, ili kwamba alombe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani kuna watu wanaishi maisha kama walomba.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Kama hujagonga milango ya wenyewe hautapata. Kama hujakaa kwa simu kuanzia saa 4 ya usiku mpaka saa 11 asubuhi ukilomba kila mtu,
Hivi na hivi. Na hivi si mvua imenyesha hapa. Kuna wengi wamesema uongo, manyumba yao imeanguka na haijaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Prophétiser baba.
Shetani na mimi alikuwa ananiingilia kwa kinywa sasa. Ambia mtu fulani nyumba yako imeanguka tupate pesa.
Vraiment.
Ah, nikasema hapana, sasa uongo.
Trop.
Amen.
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 Piga makofi kama tuko pamoja.
Najua uko hapa, ulisema.
Amen.
Unaenda piga picha mahali fulani upate pesa.
Amen. Amen.
Amen.
Bali Mungu ambaye mimi naamini anaweza kutoa kwa your life ya kuwa beggar, Hiyo life ya kuombaomba Mungu anaweza kutoa,
kwa sababu yeye yuko na final
solution ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema huyu mtu alikuwa akibebwa ili alombe sadaka. Kama wewe maisha yako ni ya kuomba tu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja.
Na kweli huyu mtu alikuwa anapata sadaka hapo kwa mlango. Lakini siku moja alikutana na watu ambaye walielewa jinsi utukufu wa Mungu unatumika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati alikutana na Petro na Yohana, Biblia inasema huyu mtu akatarajia kupata sadaka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Petro akamkazia macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kukazia macho ni hali ya kujiamini. Kukazia macho ni hali ya kujielewa. Kukazia macho ni hali ya kujua Mungu ambaye unamtumikia.
Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, katika shida yako tazamia Mungu.
Katika shida yako tazamia Mungu. Daudi anasema nalimuita Bwana katika shida zangu na Bwana kanionekania. Kama Daudi alimuita Bwana, hata wewe unaweza muita Bwana na Bwana atakuonekania.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati huyo jamaa akasema iko sasa wewe utanipatia jamii. Amen. Akamwangalia. Ndio hapo tunasoma.
Petro akasema.
Petro alifanya nini? Kuna mahali inatuonyesha kwamba Petro aliomba. Jamani, tuko sisi tumesoma. Kuna mahali imetuonyesha Petro ameomba.
Biblia inasema lakini Petro akasema, mtu ambaye amejaa na utukufu wa Mungu, mtu ambaye ameelewa kazi ya Mungu, akasimama akasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Magharibi ya leo ninataka mtu ambaye anaelewa Mungu kiasi tofauti. Akasimama na anasema jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Petro akasimama akasema, sisi hatuna fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nitakupata. Bwana Yesu asifiwe.
Petro akasema, aliye ndani yangu ndiye nitakupea, na huyu si mtu mwingine, ni Kristo.
Hey.
Kristo anafunguaga njia mahali hakuna njia. Kristo anafunguaga vitu ambavyo vimekufa. Kristo anakuwa anakuwekea vitu ambavyo vimekawia. Bwana anatoka, vinakuja, vinakuja, vinakuja. Ukinena.
Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia nilicho nacho ndicho nikupacho. Bwana anahitaji tukinena, tunene yule ambaye kuna ndani mwetu. Amen. Hapana kunena na unawaza sehemu nyingine ya pili. Amen. Ukinena ni kwamba ungekuwa Kakuma uambie watu mvua itanyesha, ungekuwa ni unasa. Yesu Mungu anatendanga hivyo. Sio tu Kakuma, ungekuwa Kenya. Kenya kwa sababu hata Ikulu rais walifanyaka maombi ili waombe mvua ikuje Kenya. Hebu fikiria, rais mwenyewe anaamua kufanya maombi. Ni kumaanisha hata Kenya walikuwa na uhaba wa mvua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ungesimama useme mvua itanyesha mwezi fulani, wakisema kama mtu anataka hela ya rais. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Hivyo ndivyo huwa inakuwa.
Una Biblia, hebu decode hiyo, fungua hapo, anza kujifunza kwa nini Petro amesimama akasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ameelewa nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ameelewa nguvu ya Mungu.
Amen. Akamwambia kwa jina la Yesu, simama na uende. Haikuishia hapo. Amen. Acha nikufungulie, haikuishia hapo.
Wengineo unaomba ama unanena au ni kitu unasema.
Akamaliza akafuata huyo mtu. Biblia inasema akachukua mkono wa kuume, Yohana naye akachukua mkono wa kushoto, wakamsimamisha. Wakati alimsimamisha, Biblia inasema mtu akataata, na wakati aliata akasimama,
na wakati alisimama akakimbia, kwa sababu Yesu amesema, kwa sababu Yesu amesema.
I open my doors.
Hii magonjwa nasimama sahi, ninainenea, ninainenea, uniachilie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tu watu wa kunena. Amen. Ukinena inaonyesha uwezo ambao unajua huyu Mungu. Uelewa huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Wakati mwingine ukinena, shuka sasa na assurance. Ukishuka unasema the first thing itanitokea, huyo Mungu
Atatenda. Biblia inasema Petro amenena na kuishia pale. Akaona ananena kajamaa kana tunasimama, akasema we the devil is a liar. Utanichezea. Akamuinua akasema Mungu wetu hakuangi hivyo.
Sasa wewe unanena unabaki basi moya, na ibilisi anakuja na kupokonya zamu yako, kwa sababu unangoja ati Mungu
Sasa kutemuka utenene. Kuisha nena simama kwa yeye. Natangazia mtu mmoja. Wewe ambaye biashara yako haiendi, nena na uchukue 10 milioni uanze biashara. Mungu ataanza na wewe kwa sababu umenena.
Usikae basi moja usubiri Cross Church. Usubiri ikomoko. Usubiri, usubiri, hapana.
Tuisha nena.
Unanena sasa, Unanena sasa.
Nimenena mbona hata kitu kinatoka. Simama sasa. Chukua pesa. Sema hii pesa nianza nayo. Ita multiply. Italeta the spirit of multiplication.
Nena juu ya biashara. Anza. Mungu ataleta utofauti. Kwa maana umeelewa. When we understand the work of our God glory.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mambo ya Mungu inabidi uende beyond. Bwana Yesu asifiwe. Beyond na mawazo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Beyond the mwanadamu anafikiria, wewe unaenda juu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen.
Shida ni kwamba wengi wetu tunakaa chini. Kuna wengine wamenena lakini hawasimami wafanye hatua. Mungu anahitaji utembee, uinue mambo yako imekaa, ili mambo yakaanze kuonekana. Huyo mtu alikimbia, Biblia inasema kila mtu aliweka rudi akamuona, na kutangazia ya kwamba vitu ambavyo utaanza Bwana atafanya vionekane. Bwana afanyaki vya
Mungu afanyaki vya official. Hata nikwambie shetani ndio anafanya vya official. Ati mtu anauza gari anatembeza usiku. Anatembeza gari usiku asimuone. Amen.
Lakini ukinunua gari utatembeza mchana na unapaki hapa katika jina la Yesu. Ukinunua gari utatangaza mchana na utapaki mahali hapa.
Unajua watu wanashangaa sasa hivi kwa kwa kutembeza gari. Kwani hakuna kuuza kuna gari. Somali na Ethiopia kuna gari. Amen. Amen. Tunataka gari ya paki hapo.
Tunataka gari ya paki hapa. Kwa jina la Yesu tumeachilia. Kwa jina la Yesu tumeachilia. Kwa jina la Yesu tumeachilia. Mbingu ikafunguke. Mbingu ikafunguke.
Amen. Amen. Mungu akupatie pesa. Amen. Mungu akupatie pesa. Nasema Mungu akupatie pesa. Acha nifungulie siri. Biblia inasema hivi, mali ya watenda dhambi ni nini? Ni akiba ya watenda haki. Ukijua mtenda dhambi uko na pesa, uende na imani ya kuelewa kazi ya Mungu. Fika mbele ya Mungu wako, sema mimi nabeba hii pesa kwa jina la Yesu. Mimi nabeba hii pesa kwa jina la Yesu.
Na uanze hatua.
Kuna watu wanaangalia sasa huyu anachanganyikiwa.
Na uanze hatua.
Bwana Yesu asifiwe.
Na uanze hatua kama Yesu aishivyo. Kama Yesu aishivyo, kwa muda mfupi utaona mambo yakianza.
Shida ni kwamba kuna wengine wao katika ulimwengu,
Wako katika ulimwengu wa roho.
Amen. Wacha nipatie napendaga kusema hiyo juu upate nguvu. Upate nguvu uone kama Mungu anatendaka. Amen. Wakati nimeona mlango wa ndege, Nimeona mlango wa ndege afu mlango ukakwama. Nilikalala chini nikasema naombaka Mungu kama nini? Lakini Mungu aliniambia akaniambia mimi si mwanadamu sina tena. Kumbe Mungu anaona nisiende size 1. Nisiende nini? Ambia jirani yako mipango ya Mungu sio ya.
Ndio maana last week nimekwambia wewe unatarajia ufanye A, Mungu anatarajia afanye C. Lazima Mungu arudi na C. Amen.
Amen.
Kuna Mungu, kuna watu ambao Mungu atawafanikisha hapa Turkana. Kuna watu Mungu atawapatia hela hapa Turkana. Kuna watu ambao Mungu atafanya wawekeze hapa Turkana na itatendeka katika maisha yako. Lakini ukielewa the glory of our God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Baki katika neno la Mungu. Baki katika neema ya Mungu. Baki katika utakaso wa Mungu. Na huyu Bwana atakutendea.
Uanze ukinena unafanya jambo. Nena kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, shetani anakuwa mjanja. Kuna wakati tena anapofanya kitu anagusa tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema wewe mtenda mabaya usitendee mwenye haki wako mabaya, kwa maana anaweza anguka na anainuka mara saba.
Kuanguka kwako si ndio utaweza. Kushindwa kwako ndio utaweza. Wanaweza kufukuza kazi leo ya 10,000, Bwana anakupatia kazi ya 40,000. Unaambia Mungu tunaamini.
Bwana Yesu asifiwe.
Business yako unaweza funga ilikuwa na capital ya 5,000. Bwana anaachilia ile biashara ikuja capital ya 20,000.
Amen.
Mtoto wako anaweza potea, Bwana akuletea mapacha.
Bwana Yesu asifiwe.
UN inaweza funga. Kumbe kuna mtu ambaye ni mshindani
Ndio anaweka kwa. Anakwambia nani? Haisi ni kako. Nakupatia fomu uende Ulaya.
Si UN peke yake ndio itakubeba Ulaya. Bwana anaweza fungua njia kwa wengine na unaenda.
Hiyo ndio tunaamini. Isiwe juu ya UN, unaonyesha the ya Mungu chini. Amen. Amen. Kama nani watu wengi sana hiyo mwaka. Na sio yule nitakubeba. Sijui ni gani tena. Amen.
Amen. Amen. Amen. Kuna kutangazia wale watu wamekuibia mambo yako. Nena na mambo yako atarudisha katika jina la Yesu.
Kama kuna mtu amekuibia kitu,
Leo nena
na uchukue hatua. Hiyo mambo yako itarudia katika jina la Yesu. Mambo yako itarudia.
Kama kuna mambo yamekwama, watake wasitake, watajipata mambo yamekuwa kwa mstari.
Sema mambo yako yamekuwa kwa mstari.
Sema mambo yako yamekuwa kwa mstari. Sema mambo yako yamekuwa kwa mstari. Sema mambo yako yamekuwa kwa mstari.
Lakini baki mtakatifu wa Mungu. Huwezi nena Yesu ambapo ndani yako hauwezi onekana kama uko mtakatifu wa Mungu. Baki katika utakaso. Utakaso ni wakati unaenda kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Baki katika purity, usafi wa Mungu. Ni wakati unaenda tofauti na vijitabia vibaya, na ubaki mtiifu.
Amen. Mtiifu ni kusema unasikia sauti ya Mungu. Hata niko katika ukame, Yesu akisema natii. Hata niko katika magumu, Yesu akisema natii. Hata sina chochote, Yesu akisema natii, kwa maana yeye ndiye mwanzo wa maisha yangu.
Simama kwa miguu yako. Nakuhakikishia kwamba Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rudilia pamoja na nisema,
Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako, naamini kazi ya msalaba wako.
Kazi ya madhabahu. Leo hii chochote nanena, mbingu itafunguka, mbingu itafunguka. Na leo nitaanza hatua, na leo nitaanza hatua katika jina. Angalia yale mambo ambayo yamekwama kwa muda mrefu. Angalia mambo ambayo yanaendelea katika maisha yako. Kuna watu wengi wanalia mahali hapa kwa sababu yale mambo ambayo wameanzisha saa hii imepotea. Yale mambo ambayo wameanzisha saa hii hayaonekani. Ambia Bwana, nasimama katika utukufu wako. Na mimi ninanena Bwana ikitendeka. Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi, karibu kwa maombi. Begin to pray, begin to pray, begin to pray. Fungua kinywa chako nene, fungua kinywa chako nene. Begin to pray, begin to pray, begin to pray. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Ambia Bwana utukufu wako uonekane mahali hapa. Ambia Bwana kuonekanie. Nena na Bwana, nena na Bwana, nena na Bwana, nena na Bwana. Ya, nena na Bwana, nena na Bwana, nena na Bwana. Nena na Bwana, nena na Bwana, nena na Bwana. Nena na Bwana, nena na Bwana, nena na Bwana. Yesu anaweza, Yesu anaonekana. Nena na Bwana. Nena na Bwana, nena na Bwana, nena na Bwana. Nena na Bwana, nena na Bwana, nena na Bwana. Mchana wa leo nena na Bwana. Mchana wa leo nena na Bwana. Bwana, ngojea Bwana, Bwana. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Katika uwezo wa jina la Yesu. Ndugu mpendwa, neno hili halikushuka bure. Neno hili halikushuka bure. Ninasikia sauti Bwana anahitaji asaidie mtu katika asubuhi ya leo. Wewe ambaye unaelewa kazi ya utukufu wake, songa mbele, ni kwamba watumishi wakuombee. Yale mambo yamekwama isiwe tena katika maisha yako. Songa mbele ni kwamba madhabahu itangaze neno. Songa mbele ni kwamba kitu kitendeke katika maisha yako. Bwana kutendee, kwa maana siku ya leo sio siku ya kawaida. Kwa maana siku ya leo ni siku ya kipekee. Kwa maana siku ya leo ni siku ya maajabu. Songa mbele ndugu mpendwa, songa mbele ukasemezane na mtumishi wa Bwana, ukasemezane na madhabahu ya Bwana, ukasemezane na madhabahu ya Bwana. Asubuhi ya leo Bwana kutende mema, Bwana kuonekanie, Bwana kupiganie, Bwana tembee na wewe katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu hakika unatosha. Wewe ni Mungu hakika unastahili. Wewe ni Mungu hakika Bwana mabwana. Wewe ni Mungu hakika Jehova Jireh. Wewe ni Mungu hakika Elohim. Wewe ni Mungu hakika Adonai. Wewe ni Mungu hakika Yahweh. Tunainua jina lako Bwana. Tunainua jina lako Bwana. Tunainua jina lako El Shaddai. Tunainua jina lako Shilo. Katika jina la Yesu. Baba, tunainua jina lako. Baba, tunainua jina lako. Baba, tunainua jina lako.
S'appelle au